Wananchi wanachohitaji ni nishati, hawahitaji maelezo mengi, wanahitaji umeme, wanahitaji nishati ya kupikia. Lakini nataka niseme, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafanyia kazi yote mliotupa, na naomba niwashukuru sana sana makampuni mbalimbali ambayo mmeungana pamoja nasi kwenye tukio hili kwa kutoa fedha zenu, lakini kwa kujinyima muda wenu kuja kuungana pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Vyombo vya habari ambao mko hapa na wale ambao mnatufuatilia kutoka mbali, tunawashukuruni sana kwa ushiriki wenu. Viongozi wa dini mliotuongozea misa, mliotuongezea maombi, lakini viongozi wa kijamii pamoja na makampuni mbalimbali, tunawashukuru sana kwa kuunga mkono juhudi hizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, zoezi hili lisingekuwa limefanikiwa kama kusingekuwa na uratibu mzuri uliofanywa na naibu waziri wangu Advocate Judith Kapinga, ambaye kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, yeye pamoja na wanawake wote Wizara ya Nishati tuliwapa jukumu hili kwamba hili ni jambo, ajenda hii lazima ibebwe na mwanamke kwanza kabla ya mtu mwingine. Tuanzie ndani kabla ya kwenda nje. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umeona namna walivyojiratibu. Nataka nikupongeze sana naibu waziri, lakini na watendaji wote wa kina mama wa Wizara ya Nishati. Sijui wako hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais awaone. Simameni wale wa Wizara ya Nishati, wengine wako nje huko. Ninaomba kwa kweli tuwapigie makofi, wametufanyia kazi nzuri sana sana sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka niwashukuru sana wadhamini, na sitafanya kosa kama nitawataja haraka haraka. Naomba niwataje Taifa Gas kwa kutusaidia, Oryx, Puma, Total Energy, Benki ya Azania, CRDB, Stanbic, NMB, TPDC, TANESCO, EWURA, REA, Total Energy, Ogas, Songas, Pura, WFP, Pan African Energy, Up Energy, Back Procurement ya mafuta SNV, UN Women, European Union, TFS, SESCOM pamoja na UNIDO. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa tulivyowakimbilia kuambia tunataka kufanya hili jambo, wameungana pamoja nasi bila kuchoka. Tunawashukuru sana kwa michango yenu ya mawazo, tunawashukuru sana kwa jitihada zenu. Kwa vyombo vya habari nataka niwaombe, kuanzia leo hebu tuibebe hii ajenda wote kwa pamoja. Mnapoandika habari, basi tafuteni hata pembezoni mwa gazeti lenu, mwaeleze wananchi umuhimu wa nishati safi. Viongozi wa dini, wakati wa mahubiri yenu, walau kuwe na sentensi mbili tatu mkiwaambia waumini wenu umuhimu wa kutumia nishati safi. Na kina baba nyumbani, wakati mnazungumza na watoto wenu, tengeni angalau sentensi mbili tatu ya kuwaelimisha watoto wakuwe wakijua umuhimu wa nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huu ni wa kwako na watu hawa bila shaka wanakusubiri wewe. Nataka nikushukuru tena, niwashukuru wanawake wote mliokuja hapa, UWT kutoka kila kona ya nchi yetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Na kwa sababu yupo makamu wa rais, wakuu wa mikoa ningewapa maagizo. Wacha ninyamaze nisije nikakosea. Lakini tu nataka nitoe ushauri. Kaibebeni ajenda hii kwenye mikoa yenu. Makongamano ya namna hii kayaanzisheni. Wala msiwaze rasilimali. Rasilimali huwa zinafuata maono. Yanatangulia maono, rasilimali zinakuja baadaye. Ukiwaza rasilimali ndio upate maono, hautafanya chochote. Anza mahali fulani. Kwa vyovyote vile rasilimali zitatufuata njiani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, naomba sasa nikualike kupitia mkutano huu utupe maelekezo yako, lakini vile vile uzungumze na Watanzania kupitia mkutano huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Naomba wote kwa heshima na taadhima.